Hi Wina, tunaendelea na series yetu ya Mgodi wa Vijana na swali ambalo tunajikita kulijibu ni kwa nini vijana wengi, mabinti kwa wavulana au wanaume hawana pesa, hasa wale ambao wako kanisani. Na tuliangalia kwamba moja ya njia ya sisi kuweza kupata pesa au kutajirika au kupata kipato ni kwa kuweza kutatua tatizo. Maana fedha zipo kwenye mifuko ya watu na tukiweza kutatua tatizo basi tunaweza tukapata kipato na maisha yetu yakaweza kusonga mbele. Na tulikuwa tunamwangalia Daudi namna gani Mungu alibadilisha maisha yake kutoka kwa mchungaji anayechunga kondoo na mbuzi na wanyama wa baba yake mpaka kufika kwenye kiwango kingine cha maisha. Akaenda kwenye ofisi ya ikulu akapata kazi na tunaona maisha ya Daudi yalivyobadilishwa. Jambo la pili lililomsababisha maisha ya Daudi yabadilike, huyu church boy maisha yake yakabadilika, ni kwamba alibadilisha network, alibadilisha mtandao wake. What is your network? Ni watu gani ambao wanakuzunguka? Ni watu gani ambao unakaa nao? Daudi angeendelea kukaa na wale mbuzi na wale kondoo, basi angeendelea tu kupambana na simba na dubu ambao that was good experience, ilikuwa uzoefu mzuri anapata, lakini isingemletea income, isingemletea kipato. Mazee. Yaani unaweza ukawa kweli kama Biblia ilivyosema vijana tuna nguvu. Unaweza ukawa una kitu kizuri cha Mungu ndani yako. Unaweza ukawa una jambo zuri kabisa la Mungu ndani yako, lakini haupati kipato. Sio kwa sababu ile karama ulionayo haina maana au kile kitu ambacho ulichonacho hakina maana, lakini huna kipato kwa sababu ya mtandao uliokuzunguka, kwa sababu ya network ulionayo. Ukiendelea kukaa na watu wale wale ambao wanachukulia poa kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako, hautapiga hatua. Kwa hiyo tunaona kwenye hadithi hii ya Samueli wa kwanza 17 tunamuona Daudi anatoka kwenye ile network yake sasa ya kuchunga kondoo na kukaa na baba yake na kukaa pale nyumbani. Anatoka sasa anaenda kupeleka chakula kwa ndugu zake. Unaona, wakati anafika pale ndo anakutana na yale mazingira, na ndipo alipobadilisha network, ndipo fursa ikatokea. Kila unapobadilisha mzunguko wa watu, kuna mambo mawili hutokea. Either unapata fursa ya kusonga mbele au unapata changamoto ya kukurudisha nyuma. Tathmini sana network yako, tathmini sana mzunguko wa watu ulionao, tathmini sana sehemu uliopo, familia ulionao, marafiki ulionao. Unahitaji kuwa na marafiki ambao wanakufanya upige hatua. Daudi alibadilisha network yake, akaweza kuanza kuwa na conversation, mazungumzo. Kutoka kuwa na mazungumzo na babake pale nyumbani, tunamuona Daudi anazungumza na mkuu wa nchi, anazungumza na mtu ambaye ana uwezo wa kufanya maamuzi. Vijana wenzangu, sababu hatuna fedha kwenye mikono yetu, hatuna vipato vinavyoeleweka. Kwanza nilisema hatujatatua tatizo lolote kwenye jamii yetu, lakini jambo la pili, sababu hatuna fedha kwenye mikono yetu ni kwa sababu hatujakutana na watu ambao wanafanya maamuzi na tukazungumza nao na tukawashawishi na tukasema nao na wao wakabuy in wazo letu. Sasa unawezaje kufika hizo hatua? Huwezi tu ukaenda kwa mkuu wa nchi, mkuu wa taasisi yako, mkuu wa dini, mkuu au mtu yote ambaye anafanya maamuzi kama hujajipanga sawa sawa. Na ndio maana nataka niseme na watu ambao wamejaribu sana kutafuta kazi, unaenda kufanya interview mahali. Maana tunamuona wakati Daudi anaongea na Sauli, ile ilikuwa interview. Ule ulikuwa usaili. Sauli alitaka kujua dogo ambaye nataka ni mwajiri kwenye hii kazi ni dogo wa namna gani, ana uwezo kiasi gani, anajua nini kuhusu vita. Kwa unaona Sauli anamuuliza maswali Daudi ili ajue kama huyu mtu anajua anachokufanya, Sasa wengi wetu tunapoenda kwenye zile interviews, tunapoenda kukutana na wakuu, hatujajipanga sawasawa, hatuna maelezo ya kutosha, hatuna uzoefu wa kutosha kusema nilifanya hiki, nilivyokuwa sehemu fulani nilifanya hiki, nilitatua tatizo hili, kwa hiyo mkiniweka kwenye kampuni yenu ninaweza kutatua hilo tatizo kwenye kampuni. Hatuwezi kusema, hatuna ujasiri kwa sababu sio maisha yetu. Tunaishi maisha ya Instagram. Nilisema Instagram, tuna scroll Facebook, tunaishi maisha ya kupiga story kijiweni. Lakini tunatakiwa tuwe watu ambaye tunafukuzia fursa za kuweza kuwa chachu ya mabadiliko. Ninaomba nikupe hiyo changamoto. Ukianza kutatua matatizo mahali, unakuwa na ujasiri wa kujisema kule unakoenda. Unakuwa na ujasiri wa kuenda kwenye kampuni kuomba kazi. Unakuwa na ujasiri wa kuenda kanisani au kwa mkuu yoyote wa kujieleza na ukaajirika na ukapewa kazi na ukaaminiwa na ukafanya. Kwa hiyo sababu huna fedha, huna kipato, ni kwa sababu ulipopata fursa ya kuzungumza na mkuu yoyote yule hukuweza kujieleza vizuri. Hukuweza kujieleza vizuri. Sasa Mungu akitupa nafasi, siku nyingine nitafundisha namna gani ya kuweza kujieleza sawa sawa unapokuwa unaomba fursa mahali, unapokuwa kwenye usaili, unajiandaaje kwa ajili ya interview, unaongeaje kwenye interview, unapokuuliza hebu tueleze experience yako ni experience gani. Na nasikia wengi, vijana wengi waliomaliza chuo au waliomaliza ufundi mahali wanasema mimi sina uzoefu, ndo kwanza nimetoka shuleni. Ni muhimu uweze kuwa na tabia kujitolea. Fanya kazi za kujitolea hata kama bado uko shule. Tafuta sehemu, tafuta fursa, tafuta taasisi. Sasa mimi naomba tu nije nikae hapa nijitolee, ili unapoenda kuomba kazi, katika ile maelezo yako kwenye ule usaili useme mimi nina uzoefu, nilifanya hiki kwenye taasisi hii, nilifanya hiki, nilifanya hiki, nilifanya hiki. Kwa Daudi anatufundisha kwamba tukiwa mbele ya mkuu lazima tujue vizuri namna ya kujieleza. Namna ya kujieleza. Nataka nikuonyeshe hapo Samueli wa kwanza sura ya 17. Namna gani Daudi anajieleza. Namna gani Daudi anajieleza. Kwanza ule mstari wa 32, Daudi akamwambia Sauli, usizimie moyo mtu yoyote, asizimie moyo mtu yoyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe kijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako, sikiliza sasa, yuko kwenye usaili, sasa anamwaga zile sifa zake, anamwaga uzoefu alionao, anaelezea vitu alivyovitatua kwenye mazingira yake ya kawaida. Anasema mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake. Alikuwa akichunga kondoo za nani? Za baba yake. He was somewhere doing something. Lazima uwe mahali ukifanya kitu, uwe chini ya mtu ukifanya kitu. Na alipokuja simba na dubu, akamkamata mwana kondoo na lile kundi. Mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake. Mwana, yani najaribu kuona hiyo picha, anashika ndevu ya simba, nikampiga, nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia. Na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Sababu hatuna fedha ni kwa sababu hatujui namna ya kujieleza mbele ya wakuu. Unapopata fursa ya kwenda dina, chakula cha jioni au chakula cha mchana, au tu ukamsalimia, hata kama ni kwa dakika moja, hakikisha kijana una namna nzuri ya kujieleza, ya kujieleza ambayo mkuu ataona unafaa, Akakuweka, unafaa ukapata hiyo kazi, unafaa kwenye hiyo taasisi, unafaa kwenye hiyo sehemu yako ya kazi na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo lazima tujifunze namna ya kuzungumza mbele ya wakuu. Tumeshindwa kupata fursa za kazi kwa sababu tukisimama mbele za wakuu hatuko organized. Tunakuwa na uoga, unakuwa muoga, unasema sijui yani atanionaje. Unakuwa huna confidence, unakuwa huna ujasiri wa kuzungumza kile ambacho ulicho nacho. Una kitu ndani yako kijana. Kila utakapopata fursa ya kusimama mbele ya mkuu, ni maombi yangu. Biblia inasema kwamba neno la Mungu linasema hata kabla hujaenda mbele yao, Mungu atakuwa amekupa neno la kusema. Usiogope nini cha kusema mbele yao, maana Mungu atakupa neno la kusema. Yes, hiyo ni ahadi ya Mungu. Kwa kama ni wewe umepata fursa nyingi sana na umeona kama umeshindwa, hujaweza kujieleza vizuri mbele ya mkuu, ukapoteza fursa fulani ya kazi, ukapoteza jambo fulani kwenye ulimwengu wa kazi, nataka nikwambie Mungu anaweza kukurejeshea tena nafasi. Wewe hakikisha kwamba zikija nyakati tena nyingine uweze kujieleza vizuri. Sema kile ulichofanya bila kudanganya. Usidanganye mtu wa Mungu. Sio kwa sababu mimi najua computer skills wakati hujawahi kujifunza kompyuta. Unaingia kwenye ofisi wanakuamini, wanajua unajua kompyuta, kumbe ulidanganya. Hapana, sisemi kwamba useme uongo mbele ya wakuu, lakini unapopata nafasi ya kujielezea, sema ile kweli, sema kile ulichokifanya. Na unaweza kufanya hivyo kama utakuwa mtu wa bidii. Mtu mvivu hata kuwa na kitu cha kusema mbele ya mkuu, kwa sababu una uvivu, huna kitu kilichoshikika. Umeona? Mtu ambaye hana resilience, hana kusonga mbele, hakati tamaa, anaendelea kuthubutu na kujaribu tena, hawezi kuwa na kitu cha kusema mbele ya mtu wa maamuzi. Kwa lazima ujijengee stamina, hata kama unapitia kitu kigumu, lakini bado unaendelea, unasonga mpaka uone tokeo. Biblia inasema Daudi aliua simba na, yani hakufukuza tu, kwa sababu angefukuza lile tatizo lingekuja tena. Angeishia tu kufukuza lile tatizo, yule simba, yule dubu bado angerudi. Kwa hiyo tunamuona anaua. Mungu alipokuweka, maliza tatizo kabisa kabisa. Unapokuwa mahali, yani unalimaliza. Mtu anasema yes, kuna kijana analimaliza hii changamoto ya database yetu, kuna kijana analimaliza hii changamoto sijui ya website yetu, kuna kijana analimaliza kabisa kabisa. Na kwa namna hiyo inakupa wewe fursa ya kuwa na kitu mkononi. Shida yetu vijana, hatufanyi kazi zetu kwa bidii, hatufanyi kazi zetu kwa uaminifu, na hiyo inatuondolea kabisa sifa za kuweza kupata kazi nyingine. Lakini pia tunawaharibia vijana wenzetu walio nyuma yetu ambao na wao wanatamani wafike sehemu fulani. Kuna mtu anasema kabisa, mimi siwezi kumwajiri mtu wa kanisani. Kwa nini? Kwa sababu tayari reputation, sifa za vijana wa kanisani ni kwamba ni wavivu, sio waaminifu, hawafanyi kazi, hawafanyi kwa bidii. Kwa hiyo no one wants to employ. Hamna mtu anataka amchukue kijana wa kanisani ampe kazi. Sasa tubadilike, tubadilike, tupige hatua, tuhakikishe kwamba tunafanya kazi kwa bidii, tunaleta majawabu, tunatatua mambo na tunaweza kujieleza vizuri mbele za wakuu. Na kwa namna hiyo, tutaonana ukiwa majuu.